Na tumepoteza mchezo lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wamefanya game plan ambayo tumewaagiza. Kilichotokea ni tumecheza na timu kubwa. Timu kubwa tunajua wachezaji wana uwezo wa kuamua matokeo, na ndo tumekosa kidogo umakini, ndo umetufanya tupoteze mchezo. Lakini hata hivyo niseme kuwa kuharibu kwa mechi ya leo vile vile nayo imetokana na ukaribu vile wa kucheza. Tumetoka Kigoma na tumekuja kucheza tena huko na safari nayo zile zinachangia. Lakini hata hivyo tunaandaa kwa ajili ya mechi ijayo, tunacheza na Dodoma, bila shaka tutakuwa vizuri, tutaenda kupambana, tuone tunapata matokeo.
Kitu gani hasa ulikiona kipindi cha kwanza? Maana Mashujaa imerejea kwa nguvu na morali mpya kipindi cha pili, ambapo mmelishambulia sana sana lango la Young Africans.
Kwanza tunatakiwa tuwasome wapinzani wetu namna gani wanacheza, na tunajua kwa Yanga walikuwa wanacheza kwa dakika 15 wana kasi. Wana kasi na wamecheza, wameweza kupata goli tuseme, lakini kipindi cha pili na maana tunajua tunaingia katika mchezo mpya. Mchezo mpya na maana sisi tumeamua kwa sasa kwa tuwa force na tumeweza kuwa force. Mwisho wa siku tumeweza kufanya sabu ambayo tulikuwa tuna matumaini nayo, imeweza kutuletea kitu.
Kocha, michezo miwili na wakubwa wa soka Tanzania kutoka klabu ya Simba leo na Yanga. Kwa michezo hii miwili unaweza kuielezeaje kwa picha ya jumla ya kiufundi kwa hizi klabu kubwa mbili?
Mimi nimefarijika sana kama mwalimu wa timu, nimefarijika sana. Tumeweza kumaintain mechi kubwa kama ile na tumekuja tena huku tumeweza kumaintain vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho kikubwa kuwa tumemaliza kucheza na timu kubwa. Tunachotakiwa sasa tukajiandae kucheza na level yetu na tuhakikishe tunapata matokeo.
Mwalimu, pamoja na kupoteza, unaweza kumtaja mchezaji gani kuwa man of the match kwenye timu yako?
Mimi niseme kuwa defense na goalkeeper wangu man of the match amefanya vizuri sana. Pamoja na kuwa tumepoteza mchezo lakini kacheza vizuri.
Asante.
Shukrani sana.